Wakati ambapo shehena ya sukari iliyoagizwa kutoka nje ya nchi ikiwa imeanza kushushwa jana, misako ya bidhaa hiyo nayo inaendelea kushuhudiwa dhidi ya watu wanaotuhumiwa kufanya ulanguzi, ambapo huko mkoani Lindi katika wilaya ya Nachingwea baadhi ya wafanyabiashara wamebainika kuuza kilo kwa shilingi 4800 hadi 5000 kinyume na bei elekezi ya serikali, kama anavyotueleza Muhammad Nyaulingo.
Siku za hivi karibuni kumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa sukari nchini, lakini serikali tayari iliweka wazi sababu na mikakati yao. Msako huu wa mkuu wa wilaya ni kufuatia malalamiko ya wananchi juu ya kupanda kwa bei licha ya serikali kutoa bei elekezi.
Wewe unauza 4,000 kilo kwa wewe, na maana wao ndio wanapandisha zaidi huko,
Ndio.
Huyu atauza 5,000.
Anauza 4200, 4500, anavyouza.
si ndio?
Ukipita mtaani mtakuta 4500, lakini hii inatokana na uhaba wa sukari.
Sasa wewe kwa nini usiuze 75,000?
Sawa,
Kwa nini unauza 80? Nataka sasa utuambie kwa nini.
ni kutokana na uhaba wa sukari.
Kwa hiyo uhaba wewe unapandisha.
Sasa sukari ni tatizo.
Sasa
Na sukari ni tatizo kwa saizi. Ukienda kiwandani huko kote tunakopata sukari wanakuambia sukari hakuna. Kwa hiyo sasa ili kuipata kwake ndio shughuli.
Baada ya msako huo, pia kumegundulika kuwepo kwa risiti zilizotiliwa mashaka na TRA juu ya uhalali wa manunuzi ya sukari kutoka jijini Dar es Salaam.
haya.
Tumegundua mambo mbalimbali ikiwepo risiti ambazo zinatiliwa mashaka kwa baadhi ya mteja ambazo tumepokea maelekezo kutoka kwa mkuu wa wilaya kwenda kuzifanyia kazi na kurudi na majibu ambayo ni sahihi, ili wale ambao wanahusika na utoaji wa risiti ambazo zina mashaka basi waweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Sisi tunaenda Lionde mtendaji, Najua wanasiasa
Na hii ndiyo kauli ya serikali juu ya bei hii ambayo imekuwa mwiba kwa wananchi.
Bei elekezi ya serikali ni kwa mkoa wa Lindi ni kati ya shilingi 2900 na 3200, lakini bei ambazo zinauzwa hapa Nachingwea sukari ni bei juu sana, ni shilingi wanasema 4000, wengine wanasema 4200, lakini huyu muuzaji amekiri kwamba kutokana na upungufu wa sukari yeye alinunua Dar es Salaam sukari 66,000 kwa kilo 20, lakini akawa anauza 80,000. Kwa hiyo sasa tumemwambiwa, tumemwamuru kwamba asifanye hivyo, ashushe bei angalau auze 75,000. Hali ya sukari kwenye wilaya yetu ya Nachingwea sio nzuri. Basi hatua nyingine, tunajua jitihada kubwa zinafanywa na Mheshimiwa Bashe na serikali kwamba ndani ya wiki ijayo sukari kutoka nje itaingizwa. Ni matumaini yetu kwamba sukari itarudi kwa bei hii ya zamani ya shilingi 2900 mpaka shilingi 3000.
Kwa kilo moja sasa hivi inafikia mpaka 4800 inaweza ikafika mpaka 5000 inaweza ikafika. Kwa hivyo pia tunashukuru kwa kutetea kwamba ishuke hii sukari ishuke kwenye bei ya kawaida.
Muhammad Nyaulingo, Azam News.